Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kaurumba Babas. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Richard Ruyango ameongoza wakazi wa Arusha kupokea miili ya watu wawili kati ya watu 19 waliofariki kwenye ajali ya ndege iliyotokea Bukoba mkoani Kagera. Miili yote hiyo miwili ya marehemu iliyopokelewa ni ya wanawake, wa kwanza akifahamika kwa jina la Zaituni Mohamed na wa pili akifahamika kwa jina la Aneth Kaaya. Aneth Kaaya inaelezwa kwamba alikuwa akisafiri kwenda Bukoba kwa ajili ya kwenda kutambulishwa ukweni ili prosesi za ndoa ziendelee.
Ndugu zangu, tuko hapa hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya kupokea misiba miwili ya wenzetu waliopata ajali katika ndege ya Precision Air iliyotokea Kagera juzi. Lakini kwa leo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella, tuko hapa kwa ajili ya kupokea miili hii miwili. Wa kwanza tushahifadhi katika hospitali yetu ya Selian, lakini pia tumepokea mwili mwingine ambao umetoka Kagera nao tutahifadhi kesho. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba viongozi wetu waliotoka Kagera wamefika salama, na miili hii pia wakiongozwa na kiongozi wetu katibu wa CCM wa mkoa wa Kagera ndugu yetu Pallangyo, lakini na viongozi wengine walioko hapa. Kuna mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meru na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha, lakini na uongozi mzima wa ngazi ya mkoa na wilaya yetu ya Arumeru. Lakini upande wa mkuu wa mkoa pia umeongozwa na afisa rasilimali watu ndugu yetu Liamongi, naye yuko hapa, lakini pia na wasaidizi kutoka ofisi ya katibu tawala wa mkoa. Vile vile kuna ndugu zetu kutoka katika hospitali yetu ya Mount Meru, lakini pia na hospitali ya Selian. Ndugu zetu wanafamilia, tunachukua nafasi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapeni pole wafiwa wote maeneo yote mawili. Sisi tumepata ajali hii katika wilaya moja, miili miwili yote ambayo itahifadhiwa kesho. Tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ambayo imeendelea kufanya logistics za kufikisha miili hii mahala hapa katika mkoa wa Arusha, wilaya yetu ya Arumeru, na tuko tayari sasa kuendelea na tiba nyingine, lakini kikubwa tunaomba tuwapeni pole wafiwa wote. Mungu aendelee kuwatia moyo na nguvu ya kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Kwa niaba ya serikali ya mkoa tunakiri kupokea miili ikiwa salama na tuko tayari sasa kuendelea mazoezi mengine kwa ajili ya wenzetu kuwahifadhi, na ratiba za mahifadhi tutapata baadaye kwa ajili ya kesho asubuhi na kuendelea. Na leo sisi kama serikali tutakwenda maeneo yote mawili kwa ajili ya kutoa ubani kwa wafiwa wote maeneo hayo mawili kupitia halmashauri zetu mbili za Meru, lakini pia na halmashauri ya Arusha.
Naitwa Frank Lamek Kaaya. Aneth ni dada yangu. Kama mlivyosikia kwenye habari, ni kweli kilichotokea, na tumekuja hapa mochwari ya Mount Meru kuhakikisha kama kwamba ni kweli ni yeye. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa niaba ya familia tunashukuru wote waliofanikisha zoezi hili la kuweza kumfikisha Aneth Arusha nyumbani kwao, na hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitu alichokuwa amekifuata Bukoba hakufikia lengo lake, lakini kama wenzangu wote walivyosema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa amekwenda kwa wakwe zake kupata utambulisho, kutambulishwa, ndio kilichokuwa kimempeleka Bukoba, na haikutimia hilo lengo. Ya kila binadamu tunakuwa tuna lengo, lakini Mungu amekuwa ametupangia zaidi. Ndio hicho kilikuwa kimempeleka Bukoba. Aneth ni mtoto wa babangu mdogo.
Naye alikuwa anajishughulisha na shughuli
Biashara, alikuwa ni mtu anashughulika na duka la vipodozi.
Arusha au Dar es Salaam?
Ana miaka 28. Mara mwisho niliwasiliana naye kama wiki mbili zilizopita, kwa sababu mimi ni mkazi wa Arusha, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tulitaniana tu kwenye status, alikuwa ametuma status, basi nikamtania, lakini katika kuchat, lakini tulikuwa tukiongea kwa simu, kama kuongea kama kuongea hapana, tulichat tu kwenye simu katika kutaniana na vitu kama hivyo. Lakini alikuwa ni mtu wa watu sana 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 sana. Na kwa mtaoshuhudia labda kesho kama mkifanikiwa kuja, mtaona watu wengi sana Dar es Salaam zinakuja karibu Costa 4, Mwanza karibu 3, Bukoba, Moshi pia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli.
Kulingana na msiba ni wa shemeji yangu, ni ndugu ya mke wangu. Ni kweli kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari kwamba walipata ajali kwenye ajali ya Precision Air Iliyotokea huko Bukoba. Na ni kweli kwamba alikuwa anaenda kujitambulisha kwa wakwe zake, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu au kwa bahati mbaya hakuweza kufika huko kutokana na ajali. Na hapa ndio tumepokea mwili kwa tayari kwa ajili ya matayarisho ya kumuhifadhi kwa siku ya kesho, na msiba utafanyika pale Meru. Ni kweli tumemtambua ni yeye mwenyewe na hatuna la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Pengine mchumba wake ameweza kufika kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo ameweza kufika na ameongozana na mpenzi wake. Yupo ila yuko katika majonzi makubwa.
Marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu ni mtu wa watu kwa kweli, kama mnavyoona na mlivyoshuhudia hapa wingi wa watu. Na pia bado kuna misafara mikubwa inatokea Dar es Salaam, Mwanza na Moshi. Nakumbuka mengi kwa sababu alikuwa ni mtu mcheshi, mtu wa watu, hana rika. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ndio hivyo, mshumaa umezima.
Zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.